Wadau, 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 mko fiti mazee, usisote nikiwa bro, niko na connection moja fiti sana. 50 Cent Traders mazee wako na guaranteed returns na kutrade ni all time, every minute. Imagine ukiekelea tu thao unapata 7 to 10% after every 24 hours, na ukiita beshte yako akuja join mazee unapata 10% kwa first trade yake msee. Unagoja nini bana? Changamka. 50 Cent Traders mazee, it's legit na registration ni free kabisa kabisa. Tumia hii link iko hapa hivi kwa description. Usisote msee, let us make money. What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, it is another day, a new episode. Guys, mnashinda what I'm doing alone kwa garden, but guys, before anything else, mazee, make sure that you subscribe, like the video, share to your people because you guys are the best. You have made us to be the number one East and Central Africa. Guys, kama umewatch our previous show mazee, niko moto sana by the way, but I appreciate your love, your support. Mazee, mnakaa na sisi hapo hivyo every minute, every time, kila wakati. So guys, nawapenda sana, you're always the best. So guys, I remember the previous post tulikuwa pale hivyo na Mama Jane, wakakuja na Jose, akakuja na nani mwingine, alikuwa wawili, Jose, Mama Jane, yeah. Mama Jane akakuja akasema that Jane is missing. Na mimi after I took the phone, her phone, not phone, after nipatie details zake na mamake mzazi, because nilimwambia nipatie ID ya mtoto wako na phone number, because phone number tulikuwa nayo and you guys have it. So tumejaribu kuitafuta tafuta tafuta kidogo, but tukamanage kupata some details, information zenye ziko fit, because kumbukeni Jane na mamake issue yao ilikuwa that Jane ame move on na Ian, na saa hizo hawajamalizana story na Jose. So wadau, nikafikiria that the best thing ni wapatie hii hondo before tuendelee. So Jane issue yake kupotea home, nikikuja kujua tuli suspected ni kama wako na communication na Ian, because Ian tunampigia tu simu kila wakati, tunapiga simu kila saa, tunapiga simu hashiki, like iko mteja at times ikiingia akijua ni user anapiga ana hang up, as in I'm not understanding. But nimekuja kujua that the issue between Jane, Mama Rashid na nani mwingine na Jose ni the love, because mapenzi ndio inafanya watu wachanganyane huku nje. Basi nimekuja kujua that mapenzi ni mbaya sana na mapenzi ni mzuri sana, because ukisikiza Amina, unajua she's that kind of a girl mwenye anaongeanga tu everything, like hana breaks, ako tu mara ameguzwa, mara ati oh alikuwa anamshika nywele hivi, like you always see a lot of drama. But guys, drama harusini mazee has come to that point of we need fact. Tunataka tu kweli, hatuna haja ukuje utucompose ka story utupatie pale hivyo. So guys, I was talking about Jane. Nimwambia about Jane that she went missing I think 2-3 days ago kama sikosei. That is when she went missing. Mamake akakuja akaripoti, but the result we have of the outcome after sasa Jane asha enda missing, it is about her whereabout. But tumekuja kuona Jane have a communication with Ian, wanaongea sana, and pia have a communication with Jose. So kitu hatujui ni nani anaongea ukweli, because kama ulisikiza Jose vile alikuwa anasema, alikuwa na mauchungu sana. Oh, ati hata nimewachilia, endeni endeni huko, hata mimi hata siwapendi, like a lot of shit, like vitu mingi sana. Jose anakuja anajitetea, but both of them ni kama they are all in love. Ni vile tu wataki kushout, wataki kusema ukweli, because obvious ukipendwa pia wewe pendeka, acha ufala ama namna gani? So guys, Jane sahi to manage kupata information and her current location. So tunataka tumfumanie, but siku nataka tumfumanie ama tumuite ama akuje, because still she can come, because she talked akasema that oh ni mapenzi nini nini, ati yo mama wanitaki nini, kila like vitu mingi, sinaelewa tu hizi vitu za mapenzi. So that is what we have been doing. We have tried to track her phone kujua location yake, but tumekuja kujua that they are communicating too much with Ian and Jose. So hatujui nani ako na Jane. Her current location inaonyeshana tu place, inaonyeshana it's Nairobi, but hatujui mahali iko. So tumejaribu kumanage kufanya 1 2 1 2 na Jane. Kama by the way, if Jane you are watching this show, wacha ufala, rudi nyumbani bwana, si vitu za kushinda hapo ukipatia mamako stress. Mara si Jose ndo huyo yeye amekuja hapa hivi. Amina naye unaona story anatupatia pale hivyo. Amina anataka tena kujitoa kwa hiyo ngori. Sasa Amina naye akikuja wakipatana na Mama Rashid tena wana like kila mtu atatetea side yake because vitu ni moto wadau, na hatutaki kubadilisha hata kidogo. So the moment tumepata location ya Jane inazunguka tu. So Jane, if you are watching this show, wacha ujinga, rudi home, kuja mapenzi unajua isikufanye ufanye vitu zingine. Isikufanye ufike to that Point of that level ile ya kona kabisa, like you're doing something weird, because sahii Jane unapatia mamako stress vibaya sana. Na niko sure siwezi ita mamako hapa tena nianze kumuuliza nini ati soma swali. Kitu nataka nijibu. Na mimi mwenyewe you give me that job, like you guys give me that job, lazima sitaki kuwabahatisha hata kidogo. So Jane, her whereabout, I don't know, I have no idea. But if you are watching this video, Jane, kindly come back home so that you finish up with your mom, because your mom nimekuja kunotice she's that kind of a woman mwenye akikasirika sijui pressure inapanda. Then ni wale wa mama, si unaelewa tu ni mzee pia. Mtoto mama ako na watoto wengi, ni mzee, alafu unampatia stress hapo hivyo nje. It is not good guys, it is not good guys. But guys, me I hope that tutampata, and the full details guys nitawapatia. But before anything else, must make sure to subscribe, like the video, comment, share to your people, sambaza kile mahali, because you guys are the best. So guys, hapa kwa comment section kuna link ya we are going live 7:30 today, tujue vile kutaendelea. So fika, usisahau na premiere again 7:30, tupatane hapa hapa because ni kumoto mazee, vitu ni mingi wadau, na wapenda sana. You are always the best and you keep us moving. So and before I forgot, if you have anything that you wanted to market with us, want to advertise with us, mazee nifikie through my email yuzzykariuki@gmail.com or my phone number 0702 860 770, 0702 860 770. Nifikie tufanye business. Na kama pia uko hapo hivyo na uko na YouTube channel unataka tukuboostie, nifikie tu, that is the same same number. Nifikie kama if it is my Facebook page, go inbox me there, my Instagram inbox me, my TikTok, like everywhere go inbox me mazee, na utaongea na mimi one on one. So guys, usisahau kusubscribe na kulike because nyinyi ni watu wa udaku. Nawapenda sana guys. Till next time guys, I love you all. See ya.